Mchungaji Moses Magembe wa kanisa la TAG Majumba Sita ajiondoa rasmi TAG. Twende moja kwa moja kwenye habari ambayo imetangazwa na kanisa la TAG. Aliyekuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Tanzania Assemblies of God Majumba Sita, Mchungaji Moses Magembe sasa ni rasmi ajiondoa katika kanisa hilo na sasa ni kiongozi wa huduma ya Gospel Campaign iliyopo Kibaha mkoani Pwani. Hii imetangazwa katika vikao vya TAG vinavyoendelea jijini Dodoma.
Title inasema TAG mmejaribu, ila uamsho hauwezi kutokea, bali hali itazidi kuwa mbaya zaidi. Kuna wakati wa kusema Mzee Magembe, kama kweli utataka hiyo picha unayopigia kelele, itakulazimu hasara. Itakulazimu hasara. Kwa sababu wakati mwingine hata nilivyokuja nilikuwa najaribu kuona picha, huyu kanisani kwake kukoje, kelele hizi, moyo huu. Nilikuwa naona hiyo picha hata uende kupiga kelele kwingine, hiyo picha hata hapo kanisani inakusumbua sana kuiunda. Kwa nini? Hao watu watatoka TAG nyingine watakuja hapa watasema huu ni utaratibu wa TAG. Wanaambukiza hizo tabia hapo. Kole uwezo kabisa wa kulazimisha utaratibu wa picha iliyoko ndani yako inashindikana. Kwa wengine sisi niwahi kusema, na sio lazima utumie ushauri huu na maneno haya. Yaani niwahi kusema hiyo picha ungeweza kuitengeneza, ungeenda ng'ambo kwanza. Kwa sababu kwenda ng'ambo sio uadui, sio ukengeufu kama inavyodhaniwa. Hata TAG hawa akina Mtoka Mbali na wengine wote walitoka Moraviani, walitoka Lutherani, walitoka wapi, walitoka. Kwenda ng'ambo sio ukengeufu. Biblia inasema tokeni katikati yao. Makanisa yote haya, kuna mtu alitoka mahali. Kwa kutengeneza picha ndani ya picha, kutengeneza ramani ndani ya ramani, mara nyingi ni kuzua fujo ama kuharibikiwa wewe. Kuna jambo nataka niongee hapa, na jambo nataka niongee hapa ambalo katika hali yoyote, zamani zote ambazo dunia itaishi, maneno haya yataishi. Narudia tena, zamani zote ambazo dunia itaishi, maneno haya yataishi. Kuna watu watasema kuna ndugu ama kuna mchungaji ama kuna mhubiri aliwahi kuzungumza jambo hili kinagaubaga wazi wazi. Nimesema kafuatilieni, siko hapa kuwaharibu, siko hapa kuwashambulia, niko hapa kutoa onyo. Mungu atatenda jambo ambalo kila atakayesikia kwenye Israel na kwenye TAG masikio yatawasha. Tuko kwenye wakati wa tsunami kubwa ambapo dunia inakwenda kuzama. Hapa kuwaharibu, siko hapa kuwashambulia, niko hapa kutoa onyo. Mungu atatenda jambo ambalo kila atakayesikia kwenye Israel na kwenye TAG masikio yatawasha. Tuko kwenye wakati wa tsunami kubwa ambapo dunia inakwenda kuzama. Mafunuo ama neno la Mungu ni adimu sana katikati yenu. Utanielewa tu ninakokwenda. Jikaze, fanya kama unamsikiliza chizi anayekuambia mbele hakuna njia, daraja limebomoka. Fanya kama unamsikiliza chizi. Najua ni chizi, mimi ni level ya chizi kwa vipimo vya dini nyingi, na huenda hata hiyo TAG. Najua huwa ninavyotaka kuanza jambo kuongea, huwa natakaga niongee mpaka nije nione ile taabu ya kuongea kwangu imeunda kitu fulani. Yaani inaweza kaunda hata nikisikia wamekushtaki, wamekufunga. Naanzaga hivi vitu, msije mkadhani naanza kichwa kichwa tu. Ninaanza nikijua vinaweza visieleweke ipasavyo, na ikatokea hatua ambazo zinaweza zikawa mpaka mtu akasema sasa ulianza ya nini haya? Kwa nini usingenyoka na yaliyotakiwa ufanye pengine ya dini yako, ya uelekeo wako na vitu kadha wa kadha? Hapana, nakuwa nimejua zaweza kutokea hatari hata zaidi ya zile wengine wanaweza wakaplani kwamba zitokee. Sasa naanza sababu ya kwanza hapa. Leo nitataja sababu tano Zitakazofanya uamsho TAG usitokee, ila hali zidi kuwa mbaya. Lakini ni sababu kadhaa, ni zaidi ya hizo. Sababu ya kwanza, mnajaribu kuamsha washirika wakati mmewaweka chini ya wachungaji na waangalizi waliolala, na baadhi yao wanatumia nafasi zao kutoa matamko yenye mamlaka na wala sio matamko yenye baraka na huruma kwa walio chini yao. Mnajaribu kuamsha, kufanya makongamano, semina na mikutano, kuamsha washirika wakati mmewaweka chini ya wachungaji na waangalizi waliolala, na baadhi ya wachungaji hao na waangalizi hao wanatumia nafasi zao wakati wa kuongea ama kuamuru ama kutekeleza chochote, kutoa matamko yanayoonyesha yenye mamlaka zaidi. Mimi ni pastor, mimi ndo mwangalizi, mimi ndo mwenyewe. Ni matamko yenye mamlaka, wala sio matamko yenye baraka, yanayosema yes, mimi nimepatikana kwa uchaguzi, nimepatikana kwa kuna watu niliwakela, kuna watu waliumia wakati wa uchaguzi huo, lakini saa hii ninapoongea nihakikishe na ganga hii mioyo ya watu. Ndio mimi ni mchungaji, nimesomea, nimewekwa hapa tayari, nimekusanya watu ni wengi, tumeshajenga majengo makubwa. Saa hii ninayoongea, Paulo anasema niliongea kwa hofu na matetemeko. Sasa watu ambao mnataka waamke washirika wako chini ya waangalizi, wako chini ya wachungaji. Kwanza wachungaji wenyewe wamelala, maaskofu wenyewe wamelala. Ikumbukwe na ifahamike kwamba mchungaji anatakiwa apatikane hemani, hemani kila siku, alale aishi hemani. Nakuja na kitabu kinasema kwa nini wachungaji waliacha kulala karibu na hema. Nikutajie tu sababu chache. Sababu ya kwanza ni ubinafsi wao wenyewe, hawana wito wa kimungu na kujua uchungaji ni nini. Sababu ya pili, uholela wa wanaokuja kanisani, badala ya kuja kanisani wanakuja kula bure na kukaa hovyo hovyo na kuzurura hovyo kwenye nyumba za wachungaji. Kwa wachungaji hawana lugha nzuri ya kuwadhibiti, kwa sababu inaonekana wataitwa wanyimi, wanaonekana ni wanyimi na pengine ni wachungaji ambao hawana wito. Kwa nini wanazuia watu wasiingie hovyo ndani? Na kuna busara na hekima ambayo nimeichambua, mchungaji anaweza kufanya nini. Mimi naishi kanisani kwa zaidi ya miaka 4 sasa, naishi kanisani, naishi nalala kanisa hili hapa, mlango wa kanisa huu hapa, mlango wa chumbani huu hapa, kelele zote za vyombo za maombi, na sisi maombi ni masaa 24 ninazo mimi, lakini nafahamu huyo ndiyo mchungaji ambaye anaweza kusimamia uamsho kwa washirika. Hawa wachungaji wenu wengi wao wanashinda kuzurura, shinda kwenye mavikao, hata wakipatikana kanisani mavikao, tunakuandaa masomo ya kutoa vitu ambavyo hakuna uamsho, na wahakikishia hakuna uamsho utakaotokea. Hali itazidi kuwa mbaya. Roma hii hapa, Roma hii hapa, umefika mbali. Roma hii hapa, na nyie hali itakuwa mbaya kuliko Roma, kwa sababu Roma pamoja na kwamba kwa sehemu kubwa ulevi na maisha tu mengine yote ni ya kawaida, kasoro masista na mapadri ndo nakuta pengine wenyewe ndo wamejificha ficha mahali, lakini hawa watu wao ndo wamiliki wa bar, disco, michezo, unyoaji, uvaaji, isipokuwa tu siku ya ibada au kwenda kanisani Roma ya Tanzania, siku nyingine huko, lakini Roma ya Tanzania kidogo wana adabu, ila nyie wa kwenu kulingana sababu zingine nitakazotaja huku mbele, wa kwenu ni kwamba itakuwa zaidi ya Roma, kwa sababu hata udhibiti wa uvaaji wenye ukakasi kulingana na kupoteza mwelekeo, nao udhibiti mnazidi kupunguza sana. Kwa hiyo nyie ni Roma na itakuwa zaidi ya Roma, itakuwa zaidi ya Roma. Sababu ya pili, baadhi yenu uteuzi, baadhi ya yenu uteuzi ama uchaguzi wa wazee wenye viti ama wasaidizi wa mchungaji hutazama wenye pesa au elimu na sio wenye moyo wa maombi na sifa njema miongoni mwa watu. Baadhi ya dini zenu uteuzi ama uchaguzi. Sijajua mnateua, sijajua mnachagua, lakini vyovyote mnavyofanya, wengine wachungaji wanatumia mamlaka zaidi, hawachagui, ingawa pengine sheria inaweza kuwa inataka wachague, lakini vyovyote mnachagua, mnateua. Uteuzi wa kuteua wazee wa kanisa na kuteua wachungaji, wazee wa kanisa na wenye viti ama wasaidizi, unaangalia zaidi elimu au pesa na wala sio moyo wa maombi na sifa njema. Moyo wa maombi na sifa njema. Wazee wa kanisa, wenye viti, wa kina mama, wa kwaya, wa sijui na mazagazaga mengi, wa ujenzi na nini, hawawezi kusimamia uamsho kama wao wenyewe sio picha ya hayo maombi. Cha kwanza, uamsho, ukizungumzia uamsho, zungumzia sheria kali ya watu kuomba na kujilinda na uovu. Sheria kali na adhabu nyingi za mtu akikiuka eneo la kujilinda na uovu na kushindwa kuomba. Hapo uamsho unaweza kupeleka. Sasa mchungaji kalala, kawalalia watu huku chini, ujue wengi wamekufa. Mnazungumza uamsho. Wazee wa kanisa zinatazamwa pesa na elimu. Wazee na wasaidizi, makatibu, zinatazamwa pesa na elimu, wakati hawana moyo wa maombi, hawana sifa njema katika jamii. Kidogo nisome maandiko katika Matendo 6 hapa ndo mnapo note tena. Walifanya uchaguzi wakachagua, lakini walichagua mtu gani? Matendo 6 mstari wa 5. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na wengine na wengine. Lakini nataka nizungumzie imani na Roho Mtakatifu. Imani ambayo mimi nazungumza, ambayo sitaki kuifafanua hapa, amejaa mtazamo sahihi kuhusu Mungu, amejaa mtazamo sahihi kuhusu mambo yote ya Mungu na uelewa sahihi, na amejaa Roho, amejaa maamuzi ya kimungu, amejaa maamuzi ya kimungu. Kwa vyote vile, hata ukiona baada hapa majibu yake na maelezo yake ni moja. Kama mungekuwa na wazee na wenyekiti wa kina mama na makundi yote mlio nayo wenye maamuzi mfano wa Stefano na kutikisha ulimwengu mfano wa Stefano, basi ilikuwa zaidi. Lakini nyewe wazee wenu na makatibu wenu na wenye viti wenu mnatazama elimu, mnatazama uwezo wa kifedha, na mwisho wa siku hawawezi kusimamia uamsho huku chini, kwa sababu kila atakayeomba na kuhakikishia, kiongozi kama haombi hawezi kutokea mshirika ama kikundi cha wanaoomba hapo, hamna. Atakuwa against, atakuwa akiwarushia mishale na mikuki na mawe kwa kujijua na kuto kujijua. Sababu ya tatu kwa nini uamsho hauwezi kutokea TAG. Mzee Magembe, Askofu Mtoka Mbali, mnaweza mkawa mnafanya hayo mambo ikawa slogan tu ya kupita, lakini mfahamu inaweza ikawa kazi bure, na ikumbukwe kuna hukumu baadaye. Ikumbukwe kuna hukumu baadaye, hususan hukumu ya kujaribu kuongea ongea vitu ambavyo unajua kabisa havitaumbika. Nasoma tu mfano kidogo, nakumbusha mzee Mtoka Mbali na mzee Magembe ndiye ambaye nadhani inapotamkwa uamsho wanakuweka ujaribu, kwa sababu unaonekana una uchungu, na ni kweli unajaribu kuonyesha na uchungu. Nishawahi kuona na wewe tutakaa ukasema Mbarikiwa na kuona ni kama kijana utakayerithi ule moyo na ile kusudi la vijana wanaoweza kuleta uamsho, kufanya picha ambayo tunayo tunashindwa kuifanya. Lakini tunashindwa kuifanya kwa sababu gani? Wakati mwingine kuendelea kutaka kufanya kitu ambacho hakitatokea ni kujipeleka kwenye hatia, ni kutaka kulaza watu. Lazima ichukuliwe hatua ya kufumba macho ambayo wengine sisi tulifanya. Tulilazimika kutoka kuja pembeni, kutengeneza picha ambayo tunataka watu wengine. Ndio maana leo hii naonya kutoka hapa yanasikilizika, kwa sababu hakuna wa kunichukulia hatua. Hii sio imani yetu. Mimi nilikuwa chini ya Bishop Deo Lubala. Baadaye ikaonekana kila ninapokataza baadhi ya vitu, kuna watu wanakuja toka Wenda Live kule, Wanakuja wamevaa visuruali, wamevaa ovyo, wako ovyo ovyo, wanaishi ovyo, wanasema ovyo, wanasema nataka kuongea lolote hapa, nataka kufanya lolote hapa. Mimi mbele ya Deo Lubara, Bishop Deo Lubara, walikuwa na Ramsi siku ile, nilimwambia ni marufuku mtu kutoka Weda Live kuja kuongea lolote kanisani, hata kujitambulisha, kwa sababu ataharibu picha za watu, kwa kuwa pana uvaaji, kuishi kwao ni kwa ajabu ajabu. Leo ni mstahimilivu sana. Alinisikiliza siku ile akasema, yaani kwa hiyo haruhusiwi, Ramsi hawezi. Nikasema hatakiwi kulingana na uvaaji wake. Mimi nikasema tutaonaga mbele ya safari. Alinistahimili kwa muda fulani mpaka anakuja kunifukuza, lakini Deo alikuwa ni mtu mwenye busara nyingi sana. Kwa hiyo baadaye nilikuja kuona bado napata mashtaka, watu wa wewe unatulimiti sana, unatubana sana, lakini kule makao makuu anaachilia, unatubana, mashtaka ya hapa na pale, na mpaka baadaye nikafukuzwa, lakini ilikuwa ni njia ya Mungu ili niweke shamba darasa. Leo hakuna wa kunishtaki. Unayetaka tutengeneze picha hii twende. Unayeona kuna makanisa unaweza kaenda nenda. Pengine ni mmoja watu, ni mmoja ya kiongozi niliyetengeneza picha, nimetengeneza picha ina picha kidogo ya wokovu. Kuna watu wanasema kama unasali kikosi kazi basi umeokoka kweli. Ukiweza kusali kikosi kazi tutajua kweli wewe ulitaka kuokoka. Kuna baadhi ya viongozi wa serikali wa juu kabisa wanasema ukiweza kusali kikosi kazi kweli wewe umeokoka. Kuna baadhi ya wa TAG wengine ni wasimamizi na wenye cheo cha juu sana, wengine walitumika ndio waliofanya mimi kufukuzwa kwenye redio ya TAG miaka 7 mingapi iliyopita kule nyuma, kwamba sihubiri vitu vya Mungu. Lakini tulipokutana nao baadaye wakasema wewe ni sauti ya Mungu duniani, keep up, go ahead. Huyo huyo ninahisi kwamba ni waasi, hawana Mungu, wajinga sana, ni mataira wenzangu, ni machizi, ni wenzangu. Nahisi hata baadhi yenu, ndio maana nimetaja hata Mzee Magembe, nilikwenda kumuona kanisani kwake, hakuwepo. Mzee wake wa kanisa akasema mzee hawezi, akishatoka hawezi kurudi, lakini ngoja tumpigie tumwambie ni Mbarikiwa. Aliposikia ni mimi, alikuwa Muhimbili kumuona mgonjwa. Alirudi akasema kwa Mbarikiwa narudi. Alipofika akasema kwa wewe na taarifa zako. Na hizi hao sio machizi sana, sio machizi hata kama na machizi na wengine wengi ndani ya TAG na mahali pengi. Nini nimejaribu kutengeneza picha kidogo ya kanisa ambayo watu wanasema kama wewe ni kikosi kazi, nyie tunawaamini. Kama wewe ni kikosi kazi, huyo mpe tu. Huyo uwe na amani tu. Sasa nahisi hiyo ndo picha ya wokovu. Hiyo ndo picha ya wokovu. Kwa hiyo Mzee Magembe, Askofu Mtoka Mbali, jaribio la kuleta uamsho katika mazingira ambayo hautatokea huo uamsho, mnaweza kutengeneza hatari na hukumu kubwa dhidi yenu, kama ilivyoandikwa katika Yakobo 3 mstari wa kwanza, sema ndugu, msiwe walimu wengi mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Walimu unaoonywa hapa ni kujaribu kufundisha vitu ambavyo havitaleta ile picha unayopigia kelele, kwa sababu picha husika kuna vitu hutakiwi tu kumwamini Mungu afanye au kumwomba afanye, kuna hatua na vitu unatakiwa kufanya. Narudi kwenye sababu kwa nini uamsho hautatokea TAG. Sasa niko sababu ya tatu, bado mbili. Najua nimeshaenda muda mrefu, lakini Mungu akupe neema, sikiliza tu kwa utulivu. Sababu ya tatu, mwataka alete uamsho wakati ninyi mnafumbia macho na kuruhusu uvaaji, uchezaji na tabia zenye ukakasi katika jamii. Mwataka Mungu alete uamsho wakati ninyi mwafumbia macho au mnaruhusu uvaaji, uchezaji au tabia zenye ukakasi katika jamii. Kwa sababu ya sababu ambazo nimezisema huku mbele kwamba tafuta zaidi kwa watu wengi, nitaielezea kwa uchache, lakini mwataka Mungu alete uamsho wakati ninyi mnafumbia macho ama mnaruhusu uvaaji au tabia zenye ukakasi katika jamii. Wakorinto wa kwanza sura 5, Wakorinto wa kwanza sura 5 mstari wa 9 hadi wa 13. Biblia inasema, naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi.
Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au wenye kutamani, au wanyang'anyi, au wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu, akiwa ni mzinzi, akiwa mwenye kutamani, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi, au mtu wa namna hii, msikubali hata kula naye. Maana ya usulini kuwahukumu wale walio nje. Ninyi hamwahukumu hao walio ndani, lakini hao walio nje Mungu atawahukumu ninyi. Muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Nadhani nakiri dhahiri, TAG sio miongoni mwa kanisa ambalo lina sifa njema sana kwa tabia za watu wake maofisini ama kwenye jamii. Nadhani ni watu tu ambao ni changanyikani, hawana mshindo wote. Yaani haijuli, sio miongoni mwa watu wanaotaja huyo ni mlokole, mruhusu tu, huyo mpe tu, huyo ni uhakika, huyo hawezi kuzini, huyo, kwa sababu utakuta hata uvaaji, kuna uvaaji ambao ni kweli kwa mujibu wa, kwa tafsiri mwizo tafsiri mmeona sio dhambi, lakini kwa sehemu kubwa kinachoweza kumsukuma mtu mwanamke avae suruali kwa sehemu kubwa ni umalaya. Yaani hata kama sio dhambi, narudia tena, kinachoweza kumsukuma mwanamke avae suruali, hata kama ni mama mchungaji, ni mama askofu, ninawaambia kinachoweza kumsukuma avae suruali, ana umalaya ndani. Hata ukikaa naye tu muulize vizuri, atakwambia kwa kweli mimi hili ni moja ya jaribu zito, ni kubwa, ama sivyo ni moja mtu ambaye anazinizini sana, na mnaendelea naye. Sasa sio malaya, ni ustaarabu, ni ungwana, ila mimi nawaambia hiyo ni zaidi ya Roma. Huko mtakakofika, mtakakotokea, watu wenu kuvaa suruali hadharani mitaani, mtaenda kutokea kuwa na hali mbaya zaidi ya Roma. Hilo mnahitaji kufumba macho. Hiyo unajua namna ya uzinzi ikifumbiwa macho, hakuna tabia ambayo mtasema hii mumeikomalia. Na inawezekana nahubiri hataki uzinzi, hataki uongo, hataki utukanaji, ila nawaambia TAG sio moja ya kanisa lenye sifa njema kwa watu wake mitaani kwamba hawatukani, hawazini, hawaibi. Sio moja, na nyinyi mnajua, lakini haya nataka uamsho. Hakuna uamsho utakaotokea ili hali hamjasafisha ndani. Hakuna uamsho utakaotokea ili hali hamjasafisha ndani, kulingana na sababu kadha wa kadha nilizozungumza hapa nyuma na ninazomalizia. Sababu ya nne, mnatafuta zaidi kuwa wengi na majengo makubwa na ya kifahari bila kushughulika na quality ya mtu, quality ya watu. Mnashughulika zaidi kuwa wengi na majengo makubwa ya kifahari bila kushughulika na quality ya watu. Waliomo hawana ushuhuda wowote wa wokovu au wa kanisa, mnatafuta kuvuna wengine. Nadhani mmepita miaka fulani kwa sababu miaka ya mavuno. Mimi naambia msipojichunga, ama huenda mpaka sasa huenda mnawavuna makahaba na kuwafanya malaya, au mnawavuna malaya na kuwafanya makahaba, kwa sababu ya ile niliyosema pale mwanzo, hamna udhibiti wa uchezaji, hamna udhibiti wa uchezaji, uvaaji, waje ukakasi, michezo. Sasa mikwaya mlijaribu wakati mwingine kudhibiti mwimbaji binafsi, baadaye mkawa mnashindwa, wengine wamo humo humo mwimbaji binafsi na mikwaya ikawa sasa lazima icheze mamichezo fulani ili walau na wenyewe paonekane pamenoga. Yani hamdili na quality, mnadili na mavuno. Sasa michezo mingi ya kikwaya ni ya kikahaba tu, na hata kafuatieni kwaya nyingi zenye michezo ile michezo kweli kweli, lazima mtaona mwalimu anatembea na fulani, mwenyekiti anatembea na fulani, soloist anatembea na kafuatilieni wenyewe. Tutakusha nimesema kafuatilieni. Kutoka hapa ndipo pengine mchungaji, hebu sasa tuambie zaidi, kuna nini zaidi, tufanye nini zaidi? Hayo naweza nikaongea zaidi ya haya ninayoongea, Kwa hiyo siko hapa kuwashambulia, siko hapa kuwadhalilisha. Mungu awasaidie sana sana. Hamtafuti quality, natafuta ufahari. Tuko wengi, tuna majengo makubwa ya kifahari, lakini hamtafuti quality ya watu wenu. Mnataka uamsho. Amini nawaambieni, hakuna uamsho, hakuna uamsho utakaotokea. Roma hii hapa, Roma hii hapa. Naam, mtakuwa zaidi ya Roma, kwa sababu niwahi kuuliza swali, sema hivi, kati ya Roma na Wapentekosti nani wanaovaa kwa star na Waislamu? Wengi walijibu, na nyinyi mtajibu, mtajibu ni Waislamu na Waroma masista. Lakini Wapentekosti mko huru sana, mko huru sana uvaaji, mko huru mitaani, makanisani, mko huru. Kahaba yuko wapi? Nataka uamsho, mmevaa mini. Nataka uamsho, mmevaa, mmenyoa denge, watu wamesuka nywele, wanaume wamesuka nywele, wamenyoa denge, wameacha mustachi, wamezungusha wasera, vibaka, vibaka wa kutupwa. Nataka uamsho.